Kichwa cha somo kinasema ibada za kimila zinazoweza kuzuia kufanikiwa kwa mtu au watu. Kwa mtu au watu. Katika vitu vinavyosababisha pia ibada za kimila pia zinasababisha. Kwa nini? Tulitoka huko nilikuelekeza kwamba hakuna ibada yoyote ya asili au ya kimila ambayo hakuna roho ndani yake. Kila ibada unayoambiwa ni ibada, iwe nyeusi iwe nyeupe, ndani yake kuna roho. Haleluya. Kila tambiko ni ibada na kila ibada ina roho. Nilikwambia na kila roho haitamani kuona inaabudiwa na watu wachache. Haitamani kuona uzembe katika ibada. Yesu asifiwe. Yes. Na kila roho inafuatilia watu wake. Hakuna roho inayoweza kuacha watu wake wakapotea tu. Hata Mungu naye ndio utaratibu wake. Wana wa Israeli wakipotea na wakipotea, anawatafutaga kwa fimbo, anawatandika na kuwatandika, ahakikishe wanarudi. Wataenda kila mahali, watapigana vita, watatandikwa vizuri. Wakitandikwa wanakumbuka kwamba hivi sisi si tuna Mungu sisi. Kwa nini tunaaibishwa kiasi hiki wakati Mungu tunayemtumikia sisi, Mungu tunayemwabudu, Mungu wa kwetu ni zaidi wa miungu mingine yote? Kwa hiyo wanakumbuka kurudi kwa Mungu kwa sababu wamekutana na shida, wamekutana na taabu, wamekutana na dhiki, wamekutana na mabaya huko. Wanakumbuka sisi tuna msaada, kwa nini tusitafute msaada wetu? Wanaanza kutafakari kwamba tukimtaka Mungu wetu sharti la kwanza tufanye nini? Toba. Wanaanza kutubu kwanza. Mungu tusamehe, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumekengeuka na kuziacha njia zako kabisa, tunaomba rehema Bwana. Wanabeba sadaka, wanabeba kila kitu. Biblia inasema wanavaa magunia, manake ni maombi ya toba ya ndani zaidi. Haleluya. Alafu wakishapata zile sheria na kanuni za kimungu, Mungu anawarudia tena, anasema yeye, niliwaacha mkatandikwa huko, sasa mmesharudi. Kwa hiyo hakuna roho au hakuna Mungu asiyefuatilia watu wake. Haleluya. Kila roho inayoabudiwa lazima ifuatilie watu wake. Hata kama tu ataondoka kienyeji kienyeji, itawafuatilia popote walipo. Itasababisha cha kusababisha, ili mradi tu ihakikishe hawa watu watarudi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa katika vifungo vigumu na vibaya ni vifungo vya mila, ni vifungo vya asili, ni vifungo vya ukoo. Ni vifungo vibaya kuliko vifungo vingine vyovyote kwa sababu ni vifungo vya kiagano. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Isaya 28:18 maneno ya Mungu yanasema, na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika. Isaya 28 mstari wa 18. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Agano na mauti, patano na kuzimu. Hebu sema agano na mauti, patano na kuzimu. Ni Biblia ndiyo inayosema. Haleluya. Sio maneno ya kwangu, ni maneno ya kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Isaya 28 mstari wa 18. Inazungumzia habari ya agano na mauti na mapatano na kuzimu. Ni watu wamekubaliana na mauti, wamekubaliana na kuzimu, wamepatana. Kuzimu ni yao na wao ni wa kuzimu. Mauti ni ya kwao na wao ni wa mauti. Sasa Biblia inasema hilo agano na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa habari ya agano na mauti, Na mapatano na kuzimu. Hivi ni kweli mtu na akili zake timamu anaweza kufanya mapatano na kuzimu na agano na mauti? Mtu mwenye akili zake timamu kabisa, yani yuko timamu, physically fit, anaweza akafanya agano na kuzimu au agano na mauti? Anajua kabisa hii ni mauti, ndo ninakubaliana nayo, alafu akakubaliana nayo. Inawezekana? Anajua kabisa huku ni kuzimu na anaijua kabisa kuzimu, alafu akakubaliana na kuzimu, akapatana na kuzimu, akafunga agano na kuzimu. Hivi inakuja kweli? Haleluya! Haije. Sasa inakuwaje watu waliagana na mauti, walipatana na kuzimu? Inakuwaje? Haleluya, haleluya! Kwa namna gani mtu anaweza kufanya agano na mauti? Au kwa namna gani mtu anaweza kufanya patano na kuzimu? Wengi wanaabudu vitu wasivyovijua asili yao, au kwa kuabudu kitu ambacho mtu hajui asili yake. Anaabudu asichokijua, kumbe anaiabudu mauti, kumbe anaiabudu kuzimu, kumbe anapatana na mauti, kumbe anapatana na kuzimu. Mtu angekuwa anajua roho, watu wangekuwa wanaijua roho wanayoiabudu kwenye mila yao kwamba ni roho ya kuzimu, sidhani kama watu hao au mtu huyo atavumilia kuendelea kuiabudu. Anajua kabisa hii roho ni ya kuzimu, na anajua kabisa kwa habari ya kuzimu